So by looking at how Baba conducted himself during the Mukami Kimathi burial and the Devolution Conference, you can tell that Baba sio mbaya, RAILA is not a bad person. Wale watu wanamuadvisingi behind the scenes ndio wabaya. RAILA amekuja Devolution Conference, hata haja attack Kenya Kwanza, amefocus na US Ambassador Megan Whitman. Amemwambia mambo ya Kenya wachana nayo. Kenya is not a colony of the US. Amesema venye maandamano ilileta 2010 constitution, maandamano imesaidia watu wa Uasin Gishu. I'm looking at Baba and I'm seeing Baba is not a bad person probably. Wale watu wana advising yeye behind the scenes, hao ndio watu wabaya.
Ya, umesikia? Huyo ni kijana mdogo wa Kikuyu. So anafanyaga kitu kwa TikTok, ana analyze. So anatueleza vile RAILA Amolo Odinga alienda kwa matanga au alienda kumzishi kuzika ule shosho ya bibi ya Kimathi, vile RAILA aliongea, vile alijipresent. Alafu pia anatueleza vile RAILA jana alienda Eldoret kwa hiyo ya gatuzi ya counties. Anaeleza vile RAILA aliongea, vile alitaka ambassador wa US au attack UDA wala hakutaka serikali. Anatuambia RAILA ni mtu mzuri sana, wale ambayo wanakuwa around him ndio wabaya. Huyo ni kijana Kikuyu, kijana ambao ni 20, angani 24, 22 years, hajaoa hata. Anasema wale wabaya ambao wanaweka RAILA kwa mbaya ni wale ambao rounding au wale ambao wana support RAILA, hao ndio wanapea RAILA kwa mbaya. RAILA si mbaya. Hii wimbo ametuimbia, hii maneno ametuambia, hawana kitu kingine ya kusema kwa RAILA kama si wale ambao round ndio wabaya, kama si yeye ni mganga, kama si yeye mchawi, kama si yeye hajakatwa, kama yeye si yeye ameleta handshake. Wametuambia maneno nyingi, wametuambia maneno nyingi, wametuambia maneno nyingi kwa RAILA Amolo Odinga. Wamesema mpaka yeye ni meshetani, wamesema mpaka yeye ni nguruwe, kwani hawajachoka? So this is a Kikuyu man, a young Kikuyu man analyze vitu hivyo. So hii ni generation ya kuchange. Oh, hii generation ya kusema watu wamechange. Oh, generation ya kusema hakuna ukabila. Huyo ni a young Kikuyu man. Anatuambia hii maneno wamesema, na hii maneno inakuwa kwa mdomo wangu. Ukiona vile viongozi wa Kikuyu wana behave, hivyo ndio watu wao wana behave. So viongozi hao hawajaficha, wanakuja wana present kwa public. Hakuna kitu wameficha, wanakuja kuonyesha kwa public. So sikia huyu kijana bila anaongea. It don't make sense. Wametuambia hii maneno kila siku, wale ambao wako round RAILA ndio wabaya. Mara RAILA si mbaya. Wajaluo ndio wabaya, wasapota wake ndio mbaya. So kama RAILA si mbaya, wasapota wake ndio mbaya, kwa nini umpeangi kura? Kama RAILA ni mzuri, wale ambao round ndio wabaya, si kwa nini umpeangi kura? Unapeanga RAILA kura, unaingiza RAILA president au unaingiza Wajaluo president? Hii akili ndogo bado wanatumia paka leo. Hiyo jinga bado wanatumia paka leo. So huyo ni Kikuyu pia anaongea. Kikuyu man is talking in social media like that in public.